Baada ya kiongozi wa makanisa ya Efatha Mchungaji Josephat Mwingira kuzungumza jana katika mojawapo ya ibada zake na kusema kwamba alinusurika kuuawa mara tatu na serikali, na mtu ambaye alikuwa akimpa taarifa za kuhusu kuuawa kwake naye alikuja akauawa katika mojawapo ya hoteli moja iliyopo katika maeneo ya Shekilango jijini Dar es Salaam. Leo waziri wa mambo ya ndani ndugu George Simbachawene alikuwa na mkutano na waandishi wa habari, na mojawapo ya masuala yaliyoulizwa ni hilo hapo, na akalitolea ufafanuzi huu.
Tamko la kiongozi mmoja Askofu Mwingira, na mimi nimelisikia kwenye mitandao, lakini pia nimepata ile statement, nimepata ile clip, lakini sijasikia vizuri, maana kama haina sauti. Bado tunaendelea kulifuatilia. Ni tuhuma nzito kwa kweli, ni tuhuma nzito sana, na zinapotolewa na kiongozi ambaye ni wa kijamii, aina ya jamii katika dini, lakini kiongozi ambaye ana umaarufu na anajulikana, tunapata shida kidogo, kwa sababu kama matukio haya yote kama alivyosema ndivyo yalikuwa yanatokea, ni kwa nini alikuwa basi hatoi taarifa kwenye vyombo polisi ili hatua ziweze kuchukuliwa kuwatafuta wahusika? Lakini yote haya yatokee, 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 wewe uko salama tu na kila kitu kiko salama tu, na baadaye unangojea tukio la Christmas ya mwaka 2021 mwisho wa mwaka, halafu unasukuma lawama kubwa hivi kwa kiasi hicho. Kama itakuwa aliyoyasema hayo ni kweli, basi tutahitaji atusaidie kutupa taarifa zaidi, kutupa taarifa zaidi. Na nafikiri pengine kwa kuwa bado tunautafuta uhalisia, lakini si vibaya pia RPC wa kanda maalum ya Dar es Salaam, na kwa sababu tunafahamu kwamba yuko Dar es Salaam, kumtafuta ili tuweze kupata maelezo yake zaidi, kwa sababu tumesikia akiwa anazungumza na waumini wake, lakini tungetamani tusikie akiingia kwenye rekodi ili pale inapowezekana tuweze kushughulikia mambo yetu. Nchi yetu ni nchi inayoongozwa kwa utawala wa haki na sheria. Mtu hawezi kukaa akiwa ana hofu na maisha yake na pengine akaenda katika hatua kama alivyosema Askofu Josephat Mwingira, halafu likaachwa hivi hivi. Nadhani iko haja tupate zaidi na zaidi. Kwa hivyo kanda maalum wa Dar es Salaam, hebu achukue hatua za kukaa na kuona wanachukua maelezo ya kutosha ili tuweze kushughulika na hao. Hivyo kanda maalum wa Dar es Salaam, hebu achukue hatua za kukaa na kuona wanachukua maelezo ya kutosha ili tuweze kushughulika na hao ambao yeye anawaita alivyowaita, lakini kama ni hapa hapa Tanzania basi tutajua ukweli wake.
Na aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini na kiongozi wa Chadema ndugu Godbless Lema, kufuatia maneno hayo yaliyotolewa na mchungaji Josephat Mwingira pamoja na wito huo uliotolewa na waziri George Simbachawene, katika ukurasa wake wa Twitter ndugu Lema ameandika ifuatavyo: kabla hujamjibu Profeti Mwingira na kushauri kaa na mbunge Aeshi Hilaly na Stella Manyanya, wanayafahamu mambo, usijibu bila uelewa, kwani Mwingira akirudi kufafanua Tanzania itaomba kuhamia Urusi. Serikali ya CCM ina watu makatili sana. Amemaliza kuandika.